Moto mkali sana kule Uturuki, moto ambao sio wa kawaida, haujawahi kutokea kabisa. Yani wala si moto, ni nyoto. Maanake ni mioto ilikuwa ikiwaka takriban karibu mikoa 14 au 15. Yani imechukua karibu nusu ya eneo la Uturuki. Yani ukianzia magharibi yake unakuja na kusini yake, ilikuwa karibu ijichanganye mpaka na mashariki yake, miji kwa miji, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, yani mioto inawaka. Siku tatu nyuma hivi ilisemekana kwamba kulikuwa na mioto 150. Kila moto moja ni sawa na kuunguza mji kamili, moto mmoja. Kwa hivyo mioto 150. Taarifa iliyotolewa kipindi hicho ni kwamba walifanikiwa kuzima mioto 140, bado 10. Kwa hivyo waliona wanakaribia kumaliza ile kazi, lakini usiku kulala kuamka, kuna mioto mingine mipya ikaibuka. Kufikia jana mioto imefika 190. 190, yani moto mkali sana sana sana, na imekaribia kwenye miji, yani toka misituni huko kwenye miti, sasa inakuja kwenye miji, majumba ya watu yanaungua na watu wanatoka wanakimbia. Yani ndio hali ilivyo. Katika hali kama hii, Waislamu wengi sana duniani waliomba dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumlilia. Dua nyingi za Waislamu zilizoombwa ni zile dua za Nabii Ibrahim, ama wakati wa tukio la Nabii Ibrahim kuingizwa kwenye ule moto, kwa kuchukua maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Kwa hivyo watu wengi sana Waislamu duniani walikuwa wakiombea ndugu zetu kule Uturuki kwa dua kama hii, ya naru kuni bardan wa salaman ala Turkia. Walikuwa wanaomba dua kama hii kwa wingi sana. Kwa hivyo leo nimesema nichukue fursa hii kurudisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa niaba ya ndugu zetu kule, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amepokea dua za hao walioomba. Jana usiku kuamkia leo palishuka mvua ambayo haikutarajiwa, mvua ambayo haikutarajiwa, na mvua sasa imekwenda kuzima mioto karibu yote. Kwa hiyo hii ni neema kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo pia, ndani ya siku hizi hizi mbili tatu zilizopita, wakati moto kule Uturuki bado unaendelea kuwaka kwa kasi na mioto mipya inaendelea kuibuka, ule moto ulitawanyika ukatoka nje ya nchi ile ukaingia katika nchi nyingine. Ulifika katika nchi ya Ugiriki mpaka umefika katika mji mkuu wa Ugiriki, Athens, na pia ukafika katika nchi ya Italy na Ujerumani. Na kumbuke nchi hizi ni zile nchi ambazo zilikumbwa na mafuriko wiki mbili nyuma, yani kutoka kwenye mafuriko wanaingia kwenye moto. Lakini pia Spain nayo vile vile imegubikwa na janga hili la moto. Na jana kadhalika taarifa za kutoka Marekani, katika jimbo la California pia pamezuka moto wa ghafla, na ni mkali ajabu. Moto huo ni mkali sana na unatembea kwa kasi na unatoa sauti ya kutisha moto kama huo. Kwa hivyo haya mambo yanafanyika hivi sasa na yanaendelea. Kwa hivyo ni hali ambayo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala rahma zake, na sisi tuendelee kukithirisha dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama walivyoomba wenzetu. Tuombee wenzetu wengine walikuwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, tuombeeni wote, tuombe rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujiombee na sisi vile vile. Manake sisi huko ambapo alhamdulillah tuko kwenye hali ya amani na salama, lakini tumeingiwa na hofu sasa, kwa sababu Waswahili wanakuambia ukiona mwenzako wanyolewa chako tia maji. Yani wenzetu kule wananyolewa, hiki ni kiwembe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kinapita huko. Kwa hiyo na sisi ni lazima tuanze kutia chetu maji mapema, lakini kutia maji kwenyewe hapa ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha kumuomba aturehemu na atusalim, atuepushe majanga ambayo alikuwa ametupangia sisi. Na hayo yote sababu kuu kutokana na sisi kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na madhambi yako aina nyingi sana. Mada tunayozungumzia leo, mada ya riba, ni mfano mmoja tu wa sisi kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hiki ni kitu ambacho sisi tumekatazwa.
Kama tulivyoona katika halaka iliyopita au darasa iliyopita, na ndivyo ilivyo tunaofahamu katika masala haya ya riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameidhinisha vita, yani faadhanu biharbi min Allahi wa rasulihi, yani anzeni ama tangazeni vita na Allah ikiwa nyinyi mtaendelea na biashara kama hii, na sisi tunaendelea na biashara kama hii. Maana yake kwamba sisi tumetangaza vita. Sasa kama tumetangaza vita, basi tuweni tayari na vita kama hivyo ikiwa tunaviweza. Sasa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea vita kama hivi, anatuletea mvua ambayo ni kali ya isiyokuwa ya kawaida, anatuletea na moto. Hatujui nyingine linalokuja baadaye ni lipi. Bado silaha zake ni nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyingi sana. Ukiachia majeshi yake ni mengi, lakini pia na silaha zake ni nyingi vile vile. Kwa moto ni silaha yake, mvua kali yenye mafuriko ni silaha vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi kuna na mitetemeko ya ardhi vile vile ni katika silaha zake vile vile. Kwa hivyo zote hizi kwa hakika ziwe ni zenye kututisha sisi. Tukirudi katika mada leo, kuna nukta moja ambayo napenda pia kuitia nyama kidogo, kuiongezea ongezea. Tulipitia wiki iliyopita kwa haraka haraka. Nukta yenyewe tulisema katika hikma za kukatazwa riba, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha au amekataza riba kwenye bila shaka kwenye vitabu vilivyotangulia pamoja na katika Qur'ani, ni kwamba inapelekea, yani hii biashara ya riba ikiwa itaruhusiwa, na kwa ushahidi kwamba leo kwa watu wanaifanya, tunaliona sisi hili tunalishuhudia, kutengeneza kundi ama jopo la watu, jopo hili ambalo linatajirika kupita kiasi, kupita maelezo, kwa pesa za wale wengine, na jopo hili linakusanya mali mengi sana kiasi kwamba mzunguko wa pesa unapungua, na hii kudhoofisha uchumi wa jamii ama wa nchi husika, kwa sababu mali inapokusanyikana sehemu moja inatengeneza kitu kinachoitwa tadhakhum. Tadhakhum kwa Kiingereza wanasema inflation, ama kwa Kiswahili tunasema mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ni lugha ikimaanisha vitu kupanda bei kiholela na maisha kuwa magumu. Sasa kumbe maisha kuwa magumu ama vitu kupanda bei sio kwa kile kitu chenyewe cha panda bei, kwa sababu kitu ni hicho hicho siku zote. Nini kinachosababisha ile bei ipande? Ni kwa sababu pesa zimekaa sehemu moja. Ni sehemu gani zinapokaa hizo pesa sehemu moja? Ni sehemu za watu wanaokula riba. Hizi pesa zinakaa sehemu hiyo. Sasa inatengeneza mazingira ya huo ufumukaji wa bei katika jamii nzima, na watu wanakuwa wanaingia katika mihangaiko au katika mateso, kwa sababu kuna jopo ambalo linakula riba. Na tukatoa mfano wa jopo hili ni kwamba ni mfano wa ile miti, mimea fulani ya kutambaa ambayo kwa kawaida yake inautambaa ule mti, inakuzunguruka ule mti, kisha ni kama unafyonzwa ule mti, unakufa, unashindwa kuvuta rutuba, kwa sababu kile kinachotaka kuvuta ule mti kwa ajili ya uhai wake, huu mti tena ni mdogo tukiuona, maana hauna hata nini ile stem, yani hauna kigogo, ni majani tu na vile vyembamba, lakini jinsi inavyozunguka na kubana, yani sasa inakuwa inafyonza zile rutuba za ule mti mwingine. Ule mti mwingine unakufa, unabaki huyo, huyu mwingine unaozunguka zunguka. Kumbe huu ndio huyo mlaji riba. Sasa kumbe mlaji riba ni mfano wa anayekuja kutuvaa sisi na kutufyonza ama kutunyonya damu zetu na uhai wetu na maisha yetu. Sisi tunapata maisha yaliyokuwa ni magumu kabisa. Yule riba au mlaji riba anakuwa yeye anafyonza vitu kama hivyo. Kwa hivyo hii ni hali hatari sana katika jamii ikiwa itaendelea kubaki ama ikiwa itaendelea kuruhusiwa.